Nipo hapa lakini niko na mzee wangu hapa pembeni ambaye tutakwenda kuzungumza kama kawaida yetu juu ya swala zima la tiba asili, hususani swala zima la 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa. Nipo na mzee hapa ambapo tutakwenda kuzungumza mambo tofauti tofauti, nini ushauri wake, nini maoni yake juu ya masuala mazima ya tiba ya asili, kwa sababu yeye ni mzee, ni mmoja kati ya wazee ambao wameishi kwa miaka mingi, kwa hiyo wanaelewa zaidi kuhusiana na masuala mazima ya tiba asili. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye na atatuambia tiba asili yeye kwa maono yake anaonaje, ushauri wake kwa wataalamu wa tiba asili hususani T.R.Msigwa anamwambia nini kuhusiana na tiba asili kwenye dawa yake hii ya 4A9. Lakini atatoa ushauri wake na maoni yake ambayo yeye anayaona kwa ujumla. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za leo.
Salama kabisa. Ningependa ujitambulishe majina yako yote matatu.
Mimi naitwa Anzigari Mangwangi, Anzigari Patriot Mangwangi, ni mkazi wa hapa Ifakara, pamoja na ndugu yangu mmoja anaitwa Ngalika. Yeye hayupo hapa, lakini watoto wake wapo nao mimi.
Sawa. Je, mzee unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mkulima, ninalima mashamba tu. Shamba langu nalimia hapa sehemu za Idando, ni mwenyeji wa hapa hapa Ifakara.
Mkulima wa mazao gani labda ambayo wewe unajishughulisha nayo kulima?
Mimi nalima hasa ni mpunga.
Mpunga. Na hapa Ifakara katika eneo hili wewe ni mwenyeji na una muda gani mpaka hivi sasa?
Mimi karibuni na miaka 20 hapa,
Miaka 20 hapa Ifakara. Na je, una umri gani mpaka hivi sasa?
na umri wa miaka 75.
Miaka 75. Na hapa nyumbani upo unaishi mwenyewe au unaishi na familia kwa ujumla?
Hapa naishi na familia na mke wangu ninayo hapa.
Sawa. Sasa mzee, tungependa kufahamu juu ya swala zima la tiba asili hususani 4A9. Hii ni tiba asili ambayo ipo chini ya Dr. T.R.Msigwa. Je, ufahamu wako juu ya tiba asili katika matumizi yake kiujumla?
Mimi tiba asili, mimi najua mazungumzo yake au tiba asili naifahamu, kwa sababu mara nyingi huwa natibiwa na tiba asili. Mara nyingi hata hivi sasa hivi kuna wengine wamefika Ifakara hii, huwa nimekwenda kutibiwa nyumbani kwao. Gharama yake ya kwenda kumuona mganga kwanza mwenye tiba asili ni shilingi 10,000. Hii ndio maana naisikia kila siku au nafika nyumbani kwao mara kwa mara, kwa sababu ni tiba asili. Kwa kweli mimi kitu ninachokiona tiba asili inasaidia sana. Kama kuna homa zingine zinaweza zikaja, unaweza ukasema mimi niende hospitali. Hivi hata sasa hivi nina mtoto wangu mmoja mjukuu hapa ninaye mdogo, anajikuna sana mwili. Juzi nilienda naye hospitali, daktari alishindwa kumtibu kwanza. Sasa hivi na harakati ya kurudi niende huku kwenye tiba asili imsaidie, kwa sababu sasa hivi mtoto anakwenda kusoma tena jioni. Ni kuna shule hapa moja iko hapa kwa Kayega hapa, mtoto anasomaga jioni, maana yake yeye yuko darasa la 4, ninaye mimi. Mimi siwezi kusema kwamba tiba asili mimi niitupe, hapana. Sababu tiba asili inasaidia sana kwa watu, naiona mwenyewe ndani ya macho yangu. Hata mwenyewe nilikuwa naumwa sana, nimeponea kwenye tiba asili. Na nikisema tiba asili ni kitu kimoja kizuri. Hizi ni dawa za jadi toka zamani. Huwezi ukasema tu kwamba sasa hivi ni dawa inaipatikana mpya, hapana. Hii ni dawa za zamani, wazee wetu walianzia hapo. Bila tiba asili, hizi dawa za kizungu hizi zimekuja sasa hivi ni za kuponea watu, lakini zamani ilikuwa tiba asili ni dawa nzuri. Hata mimi hawa sasa hivi na wanaoleta tiba asili hao, mimi nashukuru sana.
Sawa mzee, je, unamwambia nini Dr. T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9 ambayo ipo kwa sasa na inafanya vizuri? Je, unamwambia nini au nini aongeze kuhakikisha dawa hii inafanya kazi nzuri na kwa ubora zaidi?
Mimi kitu ninachokiona kwamba heri aongeze bidii, maanake watu tunakwenda kwake na kutibiwa. Kama mimi kwa sababu sijafika kwake, lakini nimefika kwa wenzangu, kwa wenzake wengine nimetibiwa. Hasa mara nyingine nilikuwa nakwenda kutoka mpaka Mpapai, mwanzoni mwanzoni kabisa nilitibiwa, nikatoka hapa tena nikaenda tena kwa mwingine tena nikaenda nikatibiwa. Sasa kuna dokta mwingine huyu alitoka Malawi yuko hapa Ifakara hii. Alafu kuna mwingine tena zikatokea sehemu za Burundi huko yuko hapa kwa nani hapo nani Mangwali sijui Ipangalala huko, ni anasema anakaa karibu ya shule, yuko anatibu na tiba asili. Na sisi tuna, na hasa mimi lwangu nazidi kwenda, maanake kwa kweli hata nasema leo mimi nimeponia tiba asili, mwili wangu sasa unakuwa vizuri. Kanipa kidogo dawa nimekorogea kwenye uji nimekunywa, nipa nyingine nimekwenda kukoga, nipa nyingine nimetia mwenye maji na kunywa. Kwa kweli afya yangu sasa inaenda vizuri kwa kweli, nashukuru sana. Tiba asili iongeze bidii, waongeze, kama irudi nyuma waongeze tena.
Sawa, mpe neno moja Dr. Msigwa ambaye hivi sasa anakutazama na hivi sasa anakusikiliza.
Mimi nasema Dr. Msigwa kweli ongeza bidii, na kwa kweli mimi nashukuru sana kwa sababu nitakuja tu mimi. Mbona na leo amenifikia nyumbani pangu, nitatafuta shilingi yangu 10,000 nitakuja kwako. Kwa kweli nashukuru sana, Mungu akubariki sana, ongeza bidii kabisa. Na hata mimi nitaitafuta hii mpaka niipate nije, kwa sababu siwezi kumpeleka kwingine mtoto wangu huyu anajikuna sana, nataka mtafutie dawa naye apate kupona. Ni anasoma huyu sasa, naona huzuni sana, anajikuna sehemu za mbeleni huku karibu ya kwenye kinena hapa anajikuna sana. Sasa akisha kula tu anajikuna sana. Sasa dawa yake sielewi sawa sawa, hospitali imeshindikana. Ndio mimi naomba kwako, nitakuja tu nitafute shilingi 10,000, mimi nitakuja. Mimi nasema ongeza bidii. Mimi niko hapa hapa Ifakara, sina matatizo ya kuhama wala kwenda wapi, hapana. Hapa alipo hapa ni nyumbani kwangu mimi, uwanja huu wangu. Hao wote hao nyumba zote hizi ni zangu, nimejenga mwenyewe.
Kuna watu ambao wanasumbuliwa na matatizo tofauti tofauti, lakini wamekuwa hawana imani, wamekuwa wavivu kwenda kupata ufumbuzi wa matatizo yao kwa madokta wa tiba asili, hususani kwa Dr. Msigwa. Je, unawaambia nini watu kama wanakuwa na matatizo lakini hawataki kwenda kupatia ufumbuzi kwa Dr. Msigwa?
Mimi nasema kwamba kwa huku Dr. Msigwa hao wanakuwa wanadharau, lakini nataka kabisa kabisa waende kwa Dr. Msigwa wakapate tiba kwake, halafu waione kwamba tiba inakuwaje, wapate tiba, watibiwe, wapate kupona. Mbona watu wengi sana tupo, hasa mimi nimepona. Mimi nilikuwa na mkono wote nikishika namna hii unatetemeka huu mkono huu, lakini nimeponea huku kwa Dr. Msigwa mwenyewe sijafika, lakini kwa dokta wengine dawa asili, mali ya asili, dawa asili. Ndio zamani walikuwa wanasema mwambui, ukienda kwa mbui fulani basi kuna dawa fulani, ukienda kwa mbui fulani kuna dawa fulani. Ndio maana sasa hivi, ndio maana baada ya mambui sasa mnakuja nyinyi madokta kwa kweli wa dawa asili, mali ya asili, nyinyi dawa za asili. Mimi nashukuru sana kwa kweli, nashukuru, nasema ongezeni bidii, mimi nipate nafasi nitakuja. Nafasi zangu hata hivi sasa hivi nalima ndio, lakini kuna wakati fulani nikisema mwili uanze kutikisika unatikisika. Sasa ni mzee sema ni mzee, manake ukisema kijana mimi hapana, mimi ni mzee karibu na miaka 75. Kwa kweli ni mtu na umri mkubwa.
Umekula chumvi nyingi sana. Unawaambia nini sasa, ushauri wako kwa Watanzania ambao wanakuangalia hivi sasa, ushauri wako kwao?
Ushauri wangu mimi naomba hao waende kwa madokta hao, Dr. Msigwa, waende wakatibiwe, waende wakapate nguvu. Dawa za nguvu kule zipo, dawa za kutibiwa kawaida tu zipo, dawa za nini zipo kwa Dr. Msigwa huku waende. Mimi nitatafuta hela yangu, nikipata nitakwenda na mimi, ila naomba Mungu tu amjalie sana Dr. Msigwa, na nyi wenzangu naosema hapa msaidie, mwende kwake mkatibiwe, na mimi nitakuja kwake, nitakwenda kwake, hakuna wasiwasi.
Asante sana. Je, kuna utofauti gani kati ya tiba asili na hizi dawa za kizungu ambazo zipo hivi sasa?
Mimi naona dawa za kizungu mara nyingine zinatudanganya, kwa sababu zile unaweza ukameza upate nguvu mwilini sawa sawa. Mimi nimetumia sana dawa za kizungu, lakini nilipokwenda kwenye tiba asili ndio najiona hali yangu mzuri na napendeza kweli. Sasa unaona sasa mpaka hii unaona mi humu mlikuwa ngozi haionekani hii. Ilikuwa inaonekana mizizi hii. Unaona ndio sasa kwa kweli tangu nikae hapa wiki nzima hivi nimetumia dawa nyingine, ingine nimemaliza leo asubuhi hapa. Karatasi yangu ile pale nimetupa pale. Dawa mali asili, tiba asili nzuri. Kwa kweli inanisaidia sana. Siendi shamba lakini nina nguvu, nasimama na kwenda. Kama vile leo tulikuwa kwenye mkutano wa nani wa TASAFA hapa. Toka hapa nimekwenda kusimama pale muda mrefu tu. Kweli mimi nashukuru sana, tiba asili iendelee, na nasema kwa wengine wanaonisikia, hata wewe Dr. Msigwa mwenyewe kama yupo unanisikia, basi mimi nitatafuta na nitafika nyumbani kwako.
Basi mzee, shukrani, mimi nikukaribishe sana kwa T.R.Msigwa.
Mimi nashukuru sana.